Kwanza, kwa niaba ya jeshi la polisi nichukue nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mwanza kwa namna alivyoendesha kikao hiki cha baadhi ya viongozi wa Chadema katika mkoa wa Mwanza na timu yake, kikao ambacho kimefanyika kwa amani na kwa usalama na utulivu wa hali ya juu, kimemalizika salama kabisa. Na katika kikao hicho jeshi la polisi tumepata nafasi ya kuwaeleza bayana namna tunavyoendelea katika kufuatilia tukio hilo la kutoweka kwa Bwana Amani Manengelo kule wilaya ya Misungwi, na hatua ambazo tumeeleza za kiuchunguzi ambazo tunaendelea kuzifanya, viongozi hao wamezielewa. Na katika kikao hicho Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa amesisitiza kwamba tushirikiane sote kwa pamoja, jambo ambalo tumelipokea kwa nguvu zote. Kufanikisha upelelezi wowote, uchunguzi, ni lazima kuwe na ushirikiano, ushirikiano ambao hata jana kwenye taarifa yetu kwa vyombo vya habari saa 4 tulieleza kwamba tunahitaji ushirikiano mkubwa kutoka kwa wananchi wa Mwanza, ndugu, jamaa na marafiki, wakiwepo viongozi wa Chadema, watoe ushirikiano kwa jeshi la polisi ili kurahisisha uchunguzi wa tukio hilo. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa amerudia kusisitiza na kuwataka watupe ushirikiano. Wamekubali kimsingi kutoa ushirikiano baada ya ile taarifa ambayo tumewapatia. Lakini kimsingi uchunguzi kuhusiana na tukio hilo unaendelea, na mpaka sasa tunapoongea tunawashikilia watu watatu ambao wanaendelea kuhojiwa kuhusiana na tukio hilo la kutoweka kwa Bwana Amani Manengelo. Watuhumiwa hao ambao wameshikiliwa ni pamoja na dada anayeitwa Pendo ambaye katika taarifa yetu ya jana ndio mtu wa kwanza kabisa kukutana na Amani Manengelo na akaachana naye, na ndipo yule Amani akawa ajulikani ameelekea wapi. Kwa hiyo tumemshikilia, tuna mambo ya kumhoji, lakini tumeshikilia watu wengine wawili, wote wanahojiwa. Na katika uchunguzi wa tukio hili tutaendelea kuwahoji watu mbalimbali waliokuwepo kwenye mazingira ambayo Amani Manengelo alitoweka, akiwepo mwenye nyumba, wakiwepo majirani. Tutawahoji waweze kutueleza nini kilichojiri kabla ya kutoweka kwa kijana huyo. Lakini tumeweza kuhoji mpaka sasa, zimekuwepo maneno yanayotaja kwamba wanaohusika ni jeshi la polisi. Nipende kusema kwamba jeshi la polisi halihusiki katika tukio hilo hata kidogo. Hata wale mashahidi ambao wameendelea kuhojiwa hakuna anayetaja kwamba amekuwepo afisa wa jeshi la polisi. Kwa hiyo jeshi la polisi halihusiki kwa namna yote na jambo hili. Sisi tuko katika upande wa kufuatilia ili kupata ukweli. Kwa hiyo katika kupata ukweli huo tunawaomba wakazi wetu wa mji wa Mwanza, wakiwepo viongozi wenzake wa Chadema, kutoa ushirikiano kwa jeshi la polisi. Uchunguzi wowote unafanikiwa watu wakiwa wamoja katika kuchunguza, wakiaminiana, wakapeana taarifa, uchunguzi utafanyika kwa mafanikio makubwa. Kwa hiyo tunakwenda nao, kikao kimemalizika vizuri, tunaendelea nao na ushirikiano. Wanaonyesha ushirikiano mzuri, lakini tunazidi kuwahimiza watu waamini, alafu waongeze ushirikiano wa dhati ili tuweze kufanikiwa katika uchunguzi wetu huu. Kwa hiyo sasa hivi tunakwenda nao katika mazingira ya kuzidi kutusaidia. Kwa hiyo nipende kuwashukuru sana wananchi wa mkoa wa Mwanza ambao wameendelea kushirikiana na sisi. Lakini jana kulikuwa na taarifa pia za kufanyika, kuna mtu alikuwa anatoa kauli za kufanyika kwa maandamano. Napenda niseme maandamano yale yaliyopangwa jana kufanyika hayana uhalali wowote, na jeshi la polisi tayari tumeshajipanga kuanzia asubuhi Katika maeneo yote ili kudhibiti matukio yote ya fujo, uvunjifu wa amani, uvunjifu wa sheria yatakayojitokeza.